Kristo ainuliwe. Wapi mama? Wapi mama? Mama, nimeita wewe kwa mara ya tatu. Jaribu kukimbia. Ah, good. Niliambiwa mko na style moja na sifa, mnakunjia mkono ya right ndio mwanze. Hiyo ni gia.
Poleni, ainuliwe Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wameongea mambo mengi, lakini mtu wa mwisho huwa haongei mengi. Hata mimi nilikuwa na mengi mengi ya kuanzia miaka ya huko mpaka leo, lakini nimeona kama ushuhuda wangu imeguza kila mmoja, ameguza, ameguza, ameguza. Sasa mimi nataka kufinalize na kusema Yesu ni Bwana. Ainuliwe Yesu. Mimi niliolewa in 1986 Jumapili kama leo. Ilikuwa saa hii nimeshaingia kwa nyumba. Saa hizo saa 10. Na Bishop ndiye alikuja kunitoa kwetu kwa ndugu yangu. Na leo kuna siku secretary, hata nilikuwa naomba Mungu kuja na Mungu alijibu. Secretary alisema tukifungua mwaka ulinisimamisha nisalamie mkutano. Nilikuwa tu hapa, nilikuwa tu mbingu nyingine tu mbali, alinistua tu. Na wenye nilisimama hivi niliongea tu hiyo mahali nilikuwa. Nikasema naenda kushuhudia Yesu. Wenye walikuwa hapa kwa kesha walisikia. Miaka ngapi? Ainuliwe Yesu. Miaka mingapi? 10, 20, 30, 40. Inaisha leo. Tuliona na Bishop tukiwa mimi nikiwa kasichana na yeye kavulana. Sasa ni wazee. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe wewe. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Tukiomba kwa imani, mapenzi yako yatimizwe wewe. Baba wetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Ndoa ilitoka kwa Mungu. Na hapo ndio shetani analenga, hapo mahali umesikia ushuhuda hapo. Anatakanga kuchora hapo hapo kwa ndoa, kwa sababu hapo ndio kuna matunda. Ainuliwe Yesu. Na hapo ndio kuna kuongezeka kuzaa watoto, na hapo ndio baraka zinakuja. Wengi wamesema Boniface ameparara, mke ndiye anaosha mume wake. Mpende msipopenda. Kuna mwanaume hata unaweza mpelekea maji kwa bafu, akwambie siogi leo. Na alale. Tena kesho aogi. Tena kesho ingine aogi. Yeye ananuka lakini hasikii. Lakini wewe unasikia hiyo jasho. Na mume anafanya mke aonekane smart kwa sababu ako security. Ainuliwe Yesu. So mume ni kitu kizuri na mke ni kitu kizuri. Tukiona tunapendana na shetani analeta mambo yake ya kuharibu. Na tunamwambia ashindwe kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mimi nataka tungekuwa na baba yetu Bishop akiongea asubuhi. Sisi hatuna baba yetu wa kiroho na hatuna mama, tulijilea peke yetu. Kwa hiyo mimi nataka kupeana asante yangu kwa Mungu kwa Bishop.